Yesu alikuja akatokezea watu tayari washamsulubisha mtu mwingine, wamebabaishiwa mtu mwingine. Wakristo wanabaki wakiimba, kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni. Yaani wanaimba hivi na kumbe wanaimba aliyesulubiwa ni mwingine, si Yesu. Yesu alijificha, na ili kuonesha kwamba si yeye, mtu akifufuka anafufuka kiroho. Yesu akija hakuja kiroho, alikuja kimwili, na kama alikuja kimwili ina maana kwamba hakufa. Luka 24:36. Yesu hakufa. 24:36 Luka. Usitudanganye ati Yesu alifufuka akaonekana. Wewe unaweza ukaona roho huyu, lakini wa wapi huyu? Mtu akifa anakufa kimwili, akifufuka anafufuka kiroho. Kama Yesu alikufa atakufa kimwili, akifufuka anafufuka kiroho. Sasa huyu anatupeleka wapi?
Inasema Luka 24:36.
Twende.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
Hii kama ilitendeka, sikiliza, nataka nikwambie msimamo wangu kwa mimi, kwa experience ya ile nimefanya kazi hii. Kama ilitendeka, mimi sina shida. Kama Musa alichinja, mimi sipingi. Nakubali alichinja, alipaka, mimi nakubali, mimi sina tatizo. Ushasikia?
Unakubali?
Nakubali.
Alikuwa Muislamu huyo aliyekuwa anapaka damu,
Nani? Musa si alikuwa Muislamu, kwa alikuwa dini gani?
akipaka damu kwa milango, alikuwa Muislamu, lakini hujui ni kwa nini alikuwa anapaka.
Ndiyo, Musa alikuwa Muislamu. Ndio mimi nakwambia hivi kwamba hiyo ni historia ya wale watu walipita. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyikwa katika Biblia hakuna. Hata Yesu kuna mambo ambayo amefanya katika Biblia hakuna, lakini katika Qur'ani ipo. Mfano katika Qur'ani, Yesu alipokuwa mdogo alizungumza maneno kama haya katika Biblia. Mimi siwezi kuja hapa nianze kukulazimisha kwamba nataka unitolee katika Biblia ama nikulazimishe Yusufu kwamba uamini. Kuna kitu ukiamini, usiamini si dhambi. Mfano, niamini kwamba Musa alipaka damu ama hakupaka, mimi naandikiwa dhambi?
Ukia ni sawa, ni sawa.
Leta kitu ya maana. Leta kitu ya maana.
Muislamu alipaka, ina kitu ya maana inaonyesha wa Korintho 15 wa kwanza.
Okay. Haya.
Umenisaidia tu ya kwanza kujua Musa anapaka damu, lakini haina maana kwa Waislamu.
Kabisa, na ni Muislamu. Angalia, ni Muislamu. Haina maana, kwa ina maana gani?
So Mungu anamwambia afanye kitu haina maana.
Kabisa, huyu hatuna shida.
Sawa sawa.
Kwani lazima tukubali?
Swali anzia 15.
Lakini Yusufu, mbona unasubiri? Mbona wewe unapendanga? Unajua, hebu fanya hivi. Chukua hii mic. Msomaji, chukua hii mic. Kama hauna swali ambayo itajenga watu, peana mic. Sababu hakuna haja tunatumia kitu dakika 30 ama saa mzima kwa kitu ambayo Waislamu haituzidishii wala haitupunguzii chochote. Je, historia ya Waisraeli Waislamu inatuongezea nini?
Nimemaliza hiyo.
Tukubali Musa alipaka damu, inatuongezea nini? Haya, tukataya hakupaka, inatupunguzia nini? Katika Uislamu haijatajwa, hatuna muda nao. Tutajie kitu ambao tuko in common. Allah anasema ta'alu ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, mimi na wewe tuzungumze katika mambo ambayo mimi na wewe tunakubaliana. Yale hatukubaliani usinilazimishe, na mimi pia sitakulazimisha ya kwetu. Haya, mpe mic sasa.
Tumemaliza hiyo. Nilikuwa nimetoa aya nisomee 15 kuanzia 15 mpaka 21.
Haya, soma. Haya,
Inasema mwalimu, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure.
Mngalimo katika dhambi zenu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya, kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu. Limbuko lao waliolala, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Tunafundishwa mafundisho haya kwamba Kristo, kama Kristo hakufufuka, sisi ni waongo, na imani ya Wakristo ni ya uongo kama Kristo hakufufuka. Na pia wale ambao wamelala katika Kristo wamepotea kama Kristo hakufufuka. 20 nasema, lakini sasa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Sasa mimi ningependa kuuliza, Kristo sasa amefufuka kutoka kwa wafu. Tulia kidogo. Ningependa kujua maneno haya yameandikwa miaka 500 Muhammad hajazaliwa, kwamba Kristo amefufuka. Yamefundishwa Afrika, yamefundishwa Asia, yamefundishwa Uropa, na watu wameokoka na watu wamekubali imani hii. Baadaye miaka 500 Muhammad amekuja anasema hakusulubiwa, na tunaambiwa alifufuka. Mimi ningependa kujua alifufuka lakini hakuwa amesulubiwa.
Nani alishuhudia Yesu akifufuka?
Nani alishuhudia Yesu akifufuka? Mathayo, nisomee Mathayo 28 anzia 1 mpaka 6.
Haya, Mathayo 28:1-6. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Sasa hapa kuna wanawake ambao walikuwa wanajuana na Yesu moja kwa moja. Wameenda kaburini mahali ambapo Yesu alizikwa. Sasa hao walijua mahali Yesu alizikwa, lakini wakiwa mahali pale wakiwa na wasiwasi, wanaambiwa na malaika kwamba Yesu, najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayuko hapa, amefufuka. Malaika ndio anasema kama alivyosema.
Subiri, subiri, subiri. Umesikiliza swali langu?
Nani alishuhudia akifufuka?
Ndio hiyo swali. Nani ameshuhudia Yesu akifufuka?
Malaika kwanza ameshuhudia. Si ndio akasema amefufuka?
Subiri, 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 subiri. Rudia andiko hilo. Angalia Yusufu. Unaniona nilivyotulia? Usinione mimi bwege. Hebu rudia hiyo andiko.
Inasema mwalimu.
Ona mimi na wasiwasi. 28:1 rudia.
Inasema mwalimu, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili,
Ahe. Ahe. Twende. Mariamu Magdalena. Unaona Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili wangapi? Wawili. Twende.
inasema mwalimu, walikwenda kulitazama kaburi.
Wao wameenda kutazama kaburi. Kwa hiyo wanaenda kutazama nini? Nataka tu taratibu ndio unielewe kitu gani mimi na mwalimu. Unapeana mic. Hebu mwalimu, hebu fanya hivi. Niangalie movement yangu.
Sawa.
Usiweke uso tu chini. Tunaongea pamoja. Maana usipeane mic sijakwambia uchukue, sijakwambia. Tunaenda taratibu. Kwa hiyo nataka mfuatilie habari hizi. Mariamu anaenda kaburini, Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili. Twende mwalimu.
Walikwenda kutazama kaburi,
Wanaenda kutazama kaburi. Twende.
na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Na tazama. Unaona, wakienda hawajaingia kaburini, hawajaingia, kukawa kuna mtetemeko mkubwa pale kaburini. Twende.
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka
Unaona, kuna mtetemeko kwa sababu malaika wa Bwana alishuka. Kwa hiyo pale malaika amefanyaje? Ameshuka. Twende.
kutoka mbinguni,
Ameshuka kutoka wapi? Mbinguni. Twende.
akaja akaliviringisha lile jiwe
Subiri, sikilizeni vizuri, sikilizeni. Malaika ameshuka pale kaburini, akaviringisha jiwe, akafanyaje?
akalikalia.
Tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Yule ambaye tuko pamoja inua mkono juu. Malaika ameshuka, amekalia nini? Amekalia jiwe, ameviringisha akakalia. Swali, wapi ameingia ndani? Twende mwalimu.
Inasema mwalimu,
Yeye amekuja amevingirisha jiwe akalikalia. Kipindi kile kile Mariamu Magdalena amekuja na Mariamu wa pili amekuja. Wapi malaika ameingia kaburini akashuhudia Yesu akifufuka? Twende.
na sura yake ilikuwa kama umeme,
Na sura hiyo malaika ilikuwa kama umeme.
na mavazi yake meupe kama theluji.
Twende.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Na kwa kumwogopa. Twende. Unaona pale pia kuna walinzi. Walinzi wako, walinzi wameona malaika ametoa jiwe wakatetemeka. Walinzi hawako kaburini, wako nje. Malaika yuko nje. Maria Magdalena ya pili wako nje, wanakuja. Twende.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi.
Nini? Subiri. Malaika anawaambia msiogope, msiogope. Jameni, malaika ameingia ndani. Kuna mahali malaika ameingia. Twende.
Inasema, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Naam. Kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayupo hapa, amefufuka. Bimaana past tense. Si ana, ame, bimaana kitambo ashafufuka. Narudisha pale pale swali, nani alishuhudia Yesu akifufuka? Usema amekufa na huku watu, yani wewe unataka afufuke, hakuna aliyeshuhudia. Kama hakuna aliyeshuhudia ina maana hakufufuka, na kama hakufufuka ina maana hakusulubiwa. Haya, mrudishie mic. Nani alishuhudia Yesu akifufuka? Manake akisulubiwa, haya, kwa imani yako iko, mimi naweka tu yule ni feki bonoko.
Oh, akisulubiwa kuna ngoja.
Subiri kidogo, ndio sikiliza maneno yangu, sirukie rukie, uko speed sana.
Nakusikiza. Nakusikiza.
Yule aliyewekwa pale ni bonoko. Nenda na imani yako ya yule tu Yesu bonoko aliyewekwa pale, sawa? Haya, kitendo kile kitetendeka, kuna wale waliona pale, hatuna tabu. Tunataka nani aliona Yesu akifufuka katika wafu? Chance nyingine moja ya mwisho, tusizunguke hapa sana, ama sivyo Waislamu, kama kuna andiko unatoa, kama hakuna usikule muda wetu bure.
Jambo la kwanza nimekusikiza ukiongea. Jambo la kwanza ni kwamba kuna watu wakati Yesu alipokuweko duniani walifahamu kwamba amekufa. Na hawa watu wakajua kaburi ambalo Yesu alikuwa amezikwa ndani yake, na wakafanya safari ya kwenda kaburini asubuhi kuliangalia lile kaburi, na askari walikuwa wanalichunga lile kaburi, na wakaenda, mtetemeko ukatokea na malaika akawa mahali pale. Malaika si mwanadamu, malaika. Sasa malaika anasema huyu amefufuka. Wewe unasema malaika aliingia ndani ya kaburi. Kama malaika amesema amefufuka, je, Waislamu anapinga ujumbe wa malaika? Huyu malaika alikuwa anasema uongo? Malaika mwenyewe ameshuhudia Yesu amefufuka kama vile alivyokuwa amesema. Yesu asema uongo?
Subiri, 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 Yusufu, Yusufu, Yusufu,
Malaika asema uongo? Nimemaliza.
sitaki Mimi nikuwe nazungumza kwa ushahidi wa maandiko, wewe unazungumza kwa ushahidi wa mate. Maneno kavu sitaki.
Mashahidi
Ukisubiri, ukitaka maneno kavu unaingia kwa basi, unaongea kavu, unaitisha sadaka, unateremka nayo. Pale inakubaliwa, hakuna mtu atakuuliza maswali kwa imani yako ni kweli ama uongo. Hapa tunataka ushahidi wa maandiko. Pale inasemekana malaika alikuja akakalia jiwe, akaliviringisha jiwe, akalikalia. Hakuna mahali inasema aliingia ndani. Hakuna mahali inasema kwamba malaika tukio lile likitendeka alikuwapo. Ninalotaka mimi nisikilize, nakupa chansi ya mwisho. Nani alishuhudia? Sitaki maneno kavu. Maneno kwamba malaika amesema anaweza kuwa mwongo, sijui nini. Sitaki kwenda kule. Tukienda kule nitakuumiza. Sitaki kukuumiza, nataka nikuhurumie tu. Nani alishuhudia Yesu akifufuka? Mara ya mwisho, last chance.
last chance.
Yeah.
Hata mimi nataka nisomewe last chance.
Naomba tufungue hapa.
Nipatiane mic kwa wengine waongee.
Naomba tufungue hapa, tusizuia. Tukae hii kuwe mwisho mpaka hii.
Haya, anzia 11.
Tusipite zaidi hapo. Your last chance.
Hata mimi namaliza sia.
Haya.
Ameniambia nikusomea Wakorintho 15 kuanzia 1 hadi 5.
Haya, twende.
Basi ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyohubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zenu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na
Wale
wale thenashara.
baadaye
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500, pamoja katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote.
hapa tunatajiwa kwamba Yesu alifufuka, wanafunzi wake walijua alikufa, na Yesu alifufuka akamtokea Kefa. Kefa maana yake ni Petro, na akatokea wanafunzi 12 walikuwa mashahidi kwamba alifufuka, na akawatokea watu zaidi ya 500 wakajua kwamba Yesu alikufa na alifufuka, na akawatokea Yakobo ambaye ni ndugu yake kumuonyesha kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Lakini mwisho wake hakumtokea Muhammad. Kwa hivyo Muhammad peke yake ndiye hakujua Yesu hakufufuka, akasema hakufa.
Angalia. Angalia Yusufu.
Nimemaliza yangu.
Umeshamaliza, sawa eh?
Nimemaliza.
Asante sana. Arudisha mic. Waislam takbir. Hakuna Allahu Akbar hapo Waislamu. Waislam takbir. Nimemuuliza Yusufu a very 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 simple question. Sawa. Nani aliona Yesu akifufuka? Nani aliona Yesu akifufuka? Ametoa jibu? Hakuna. Yeye anatutolea alifufuka akaonekana. Yusufu, hiyo ndiyo imani yako kwamba Yesu alifufuka akatokea Kefa, akatokea huyu, akatokea ule, akatokea ule. Hii ni imani yako, lakini si imani ya kweli. Hii ni imani ya uongo. Yesu hakufa. Yesu akitokea wale, Yesu alikuwa amejificha. 12:36 Yohana. Yesu alijificha tu. Alipoona kwamba mambo mabaya, Yesu alienda zake akajificha. Yale matukio yalipoisha, ndio sasa akatokea watu. Alitokea watu wengi mpaka Emau, lakini si kwamba alikufa, aliwatokea akiwa hai.
Ngapi? Twende mwalimu.
Inasema, Bwana Yesu anasema, madamu mnayo nuru,
Naam. Bwana Yesu anasema maadamu mnayo nuru, bi maana maadamu niko katikati yenu,
iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Twende.
Hayo
Hayo
aliyasema Yesu, akaenda zake.
akafanyaje? Akafanyaje?
Mwalimu anakorofishana hapa kidogo.
Wacha Korofina afundisha, wala usimpe mic. Yeye amemaliza, nimemuuliza maswali, wapi Yesu amefufuka hakutoa. Usimpe maiki, nataka nifundishe watu. Hii sasa ni kwa faida ya watu wapate kuelewa. Kwa hiyo hayo aliyesema Yesu akafanyaje?
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake, akajificha wasimuone.
Akafanyaje? Akafanyaje? Wasifanyaje? Waislamu takbir. Yesu alikuwa katikati ya watu, mara anapotea, mara anaonekana, mara anapotea, mara anaonekana. Kwa hiyo alizungumza nao, akaenda na akajificha na hakuonekana. Tukio la msalaba lilipoisha, ndio Yesu alikuja akatokezea watu. Tayari washamsulubisha mtu mwingine, wamebabaishiwa mtu mwingine. Wakristo wanabaki wakiimba, kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni. Yaani wanaimba hivi na kumbe wanaimba aliyesulubiwa ni mwingine, si Yesu. Yesu alijificha, na ili kuonesha kwamba si yeye, mtu akifufuka anafufuka kiroho. Yesu akija hakuja kiroho, alikuja kimwili, na kama alikuja kimwili ina maana kwamba hakufa. Luka 24:36. Yesu hakufa. 24:36 Luka. Usitudanganye ati Yesu alifufuka akaonekana. Wewe unaweza ukaona roho huyu, lakini wa wapi huyu? Mtu akifa anakufa kimwili, akifufuka anafufuka kiroho. Kama Yesu alikufa atakufa kimwili, akifufuka anafufuka kiroho. Sasa huyu anatupeleka wapi?
Inasema Luka 24:36, na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Twende. Walipokuwa kusema habari hizo, yeye mwenyewe siyo roho yake.
yeye mwenyewe alisimama kati kati yao
Wale wanazungumza matukio hayo, Yesu akasimama katikati yao, twende, akawaambia.
akawaambia, assalamu alaikum.
Unaona, kwanza Yesu mwenyewe Muislamu, usimpeleke katika Ukristo. Hakusema Bwana asifiwe, alisema assalam alaikum. Twende,
Amini.
achana na huyo mbishi. Yesu anasema assalam alaikum, twende.
Wakashtuka, wakaogopa, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba roho.
Wakashtuka, wakaogopa. Kwa nini? Wameona nini? Unaona, Walifikiri wameona roho. Kwa nini waone kwamba wameona roho? Kwa sababu mtu akifa kimwili anafufuka kiroho. Kwa hiyo kama huyu Yesu alikufa, watajua kwamba huyu si Yesu, hii ni roho, this is a spirit. Kwa hiyo akashtuka. Waliposhtuka, Yesu akawatuliza. Aliwaambia nini?
Yesu akawaambia, mbona mnafadhaika?
Akawaambiaje? Mbona mnashtuka? Mnafikiri mimi nilikufa?
Na
Subiri, mnafikiri mimi ni roho? Mnafikiri mimi ni mzimu? Mnafikiria hivyo? Twende. Na kwa nini?
kwa nini mnaona shaka
Kwa nini mnaona doubt? Why are you in doubt? Twende.
mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu
Tazameni. Angalia mikono ndio hii hii original, ile ile, na miguu ni hii hii, ya kuwa
na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
mimi mwenyewe. Waislamu takbir, sijakufa, ni mimi mwenyewe. Twende
Nishikeni, shikeni
tena, nawaambia hakikisheni kwamba ni mimi, msiseme kwamba mimi ni mzimu, msiseme mimi ni roho. Nishikeni, shikeni, ndio muone ya kuwa, muone ya kuwa roho
muone ya kuwa roho Shikeni shikeni muone ya kuwa roho haina mwili
Unaona, roho kawaida haina mwili na mifupa.
na mifupa kama mnavyoniona kuwa nayo.
Kwa hiyo kama Yesu angekuwa kweli alikufa, angefufuka bila mwili na bila mifupa. Lakini maadamu ameonekana na hizo kwamba yuko na mwili na yuko na mifupa, huyo ni Yesu mwenyewe, hakufa. Yesu alijificha kipindi kile ambapo alikuwa anatafutwa auawe, hawa wakapotea mpaka leo. Imani yao ndio hiyo, wala dhalin, walishaenda na maji. Kila siku wanafikiri ati Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zao. Wao wazini, waibe, wanyang'anye, walewe, Yesu wabebe. Hii ndio imani yao, lakini ni imani potofu. Yesu kihakika hakufa. Yesu alikuwa wapi? Swali sasa, alikuwa wapi? 12:38 Mathayo, andiko la mwisho. Hapo ndo pahali Yesu alikuwa. Kwa hiyo usije ukashangaa inakuwaje Yesu amejificha sawa, ametokea mwenyewe sawa. Swali linakuwa alikuwa sehemu gani hasa, alikuwa amejificha wapi? 12:38 Mathayo.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakisema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Naam, hapo na nani? Nini mwalimu? Wao wanataka kujua atakufa huyu, atakuwa hai huyu. Twende.
Yesu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitopewa ishara, ishara ya nabii Yona.
Yesu akawaambia ndiyo. Twende. Ila anawaambia kwamba ishara yangu kama nitakuwa hai ama mimi nitakufa, angalieni ishara ya nabii Yona. Sote tunajua Yunus Dhunnun sahibul hut, tunamjua katika Qur'ani imetajwa kwa hayo majina matatu. Kwa hiyo tunajua stori yake. Alimezwa na samaki akakaa siku tatu katika tumbo la samaki akiwa hai siku tatu usiku na michana mitatu. Sasa Yesu anasema mkitaka kujua kama nitakuwa hai, mwangalieni huyu Yunus. Twende
Kwani kama vile Yona
twende haraka haraka. Kama vile Yona
alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi,
alivyokuwa siku tatu katika tumbo la nyangumi.
hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo.
Wapi? Wa nchi. Kwa hiyo Yesu, kwa hiyo siku tatu alikuwa katika moyo wa nchi. Na waulizeni wasomi, watu wenye akili zao, watu ambao akili yao imesimama vizuri. Je, moyo ni sehemu yenye uhai ama sehemu yenye mauti?
Ko hai. Ko hai.
Ni sehemu ya uhai. Sasa Yesu anasema nitakuwa katika moyo wa nchi, bi maana nitakuwa katika sehemu ambayo iko na uhai. Kaburini sio moyo wa nchi, kaburini ni katika tumbo la nini? La nchi. Maanake tunasema wewe ukifa utazikwa, utaingia katika tumbo la nini? La ardhi, sio moyo wa ardhi.
Alafu mwalimu, hata Yesu wanaposema amekufa, wakimzika hawakuchimba chini alafu wakamfukia.
Hawajui Kiswahili hao.
Hawakumfukia.
Kabisa.
Alikuwa sehemu kama kwenye hospitali.
Kwa imani yao hiyo potofu. Kwa hiyo Waislamu, asije mtu akawadanganya kwamba Yesu kafa. Yesu ana maandiko mengi zenye ishara kwamba mauti hakuona wala hakukaribia kaburi. Ndio Allah akasema wa qaulihim inna qatalna almasih Isa bin Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mulimweka kule, huyo ndio kawafia nyinyi dhambi zenyu, mkora kama nyie. Nishamaliza. Angalia yule anapiga kelele ati wewe ndio ule mkora.
Anaona Yesu, anaona Yusufu ameangusha kanisa.
Yusufu ashaangusha kanisa. Nimemuuliza nani alishuhudia Yesu akifufuka, hakutoa maandiko maskini, manake hana. Hakuna mtu alishuhudia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakufa. Kama Yesu angekufa basi kungekuwa na ushahidi, lakini maadamu hakuna ushahidi inamaanisha hakufa.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.